أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم. Aya hii iliyopo katika Suratul Fathi iwe ni dango iwe ni kiongozi wa kutuongoza kwenye khutba yetu ya Ijumaa ndani ya mwezi huu wa Rabiul Awwal, mwezi ambao ndio mwezi lililotokea tukio kubwa duniani, tukio la kuzaliwa mtume wa mwisho, tukio la kuzaliwa kiongozi ambaye hakuna anayefanana naye, mwanadamu aliyekamilika, mwanadamu ambaye hajawahi kumkosea Mungu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa taufik ya kuweza kutengeneza kauli mbiu tutakayo izungumza ndani ya mwezi huu wa Rabiul Awwal wa mazazi ya Mtume, nayo ni kauli mbiu ya mjue Mtume Muhammad. Na sababu kubwa ya kauli mbiu hiyo ni kutatizika kwa baadhi ya watu ya kumwangalia Mtume kwamba ni mtu wa kawaida, Wa kumwangalia mtume kwamba ni mtu ni kama mimi na wewe, ya kumwangalia mtume kwamba amekusha kufa, hatuwezi kufaidika na chochote kutoka kwake. Hiyo ni kuto kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa maneno au kauli mbiu inayosema mjue Mtume Muhammad, malengo yake makubwa ni kujaribu kumweleza mtume ni nani. Lakini ya kutoshe haya maneno ya Mungu katika Suratul Fath aya ya mwisho, ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mungu, Muhammad ni mfikishaji wa Mungu, Rasulullah. Muhammad ni msemaji wa Mungu, Muhammadun Rasulullah. Muhammad ndiye anayetujulisha Mungu yuko vipi. Kwa hivyo si mtu wa kawaida, mtu ambaye mkitaka kumjua Mungu basi mtamjua Mungu kupitia yeye. Si mtu wa kawaida. Na wale waliokuwa pamoja naye wana msimamo mzito kwa makafiri na mushirikina na wapinzani wa Mungu, lakini kati yao wanaoneana huruma. Utawaona wamerukui, wamesujudi, hawana wanachokitafuta. Watu wa mtume hao sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukiwaona wakiswali, wanarukui, wanasujudi, hawataki chochote, wanataka radhi za Mungu tu, wanataka fadhila za Mungu tu, wanataka kumtumikia Mungu tu. Na unaona nyuso zao zina alama maalum, wanang'aa, wanapendeza. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Kwa hivyo Sayyiduna Muhammad ni Rasulullah, si mtu wa kawaida Mungu anavyomuabiri ndani ya Qur'an. Lakini na virozo na maajabu, masahaba wanamtambua Mtume Muhammad na sisi tunamtambua Mtume Muhammad, ndiyo mtume wetu. Lakini virozo ni Mungu kutuambia tena Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mungu. Kisomi hiyo ni tahsil hasil, lakini kuna kitu tunachotaka kufahamishwa Mtume Muhammad ni nani. Na ndio pale mara kwa mara nikapenda maneno ya mwenye Simtu Durar alivyomsifu Mtume Muhammad baada ya kumzungumza hadithi ya Jabir. Alipoulizwa Jabir ni kitu gani cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Jabir bin Abdullah al-Ansari anamuuliza Mtume Muhammad. Mtume akamwambia, ya Jabir, ewe Jabir, kitu cha kwanza kabisa alichokiumba Mtume Muhammad kabla ya chochote aliumba nura nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama min nurih. Kitu cha kwanza kabisa alichokiumba Mtume Muhammad kabla kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu, ahsante, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa ni nuru ya Mtume Muhammad, min nurihi, kutokana na nuru yake, kabla ya kuumba lauh, ubao, lauhul mahfudh, kabla ya kuumba kalamu, kabla ya kuumba chochote, cha kwanza kilichoumbwa ilikuwa ni nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mjue Mtume Muhammad.
Na ndiyo maana tukathibitisha kwamba baba zake Mtume Muhammad kuanzia Adam mpaka kufika Abdullah, hawa wote walikuwa waumini. Hawa wote hawakuabudu sanamu. Hawa wote wamezaliwa katika ndoa. Taraku sifaha falam yusibuhum aruh min adamin wa ila abihi wa ummih, waliacha uchafu, aibu za uchafu hazikuwapata kutoka Adam mpaka baba yake na mama yake. Na ndiyo maana mwanawachuoni mkubwa wa Kishia Ashaykhu Saduq Ibn Babawaihi Al-Qummi akathibitisha kwa maneno mazito ya kwamba Ummu Nabii Aminatu bintu Wahab kanat muslima, alikuwa ni Muislamu vile vile. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakuambia baba yake mtume hakuwa Muislamu, mama yake mtume hakuwa Muislamu, huyo hajamtambua vizuri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini jambo jingine, maulama wametaja dalili nyingi za kuthibitisha kwamba baba zake mtume wamezaliwa katika imani. Sio walizaliwa katika imani tu, bali wamezaliwa katika ndoa, hawajawahi kusujudia sanamu. Na msije mkasahau kanuni au nadharia inayosema annasu maadinun kamaadini dhahabi walfidda. Sisi watu unavyotuona tuna kanuni ya kurithishana, tuna kanuni ya kurithishana. Sifa alizokuwa nazo mjomba, uko uwezekano 100% sifa zile zikahamia kwa mpwa, kwa mtoto wa dada. Sifa alizokuwa nazo babu, kwa kanuni ya wiratha iliyothibitishwa na wasomi, uko uwezekano zikahama kwa mtoto. Kwa hivyo unapoleta nadharia ya kwamba baba zake mtume, baba yake alikuwa kafiri, baba yake alikuwa akiabudu sanamu, baba yake hakuzaliwa katika tahara, mtu huyo hafai kuwa mtume na wala hafai kuwa kiongozi. Na ndiyo maana bwana wangu na imamu wangu Al-Imamu Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema maneno mazito, man abada swanaman la yakunu imama, anayekifikia kiwango akaabudu sanamu akalisujudia sanamu hawezi kuwa kiongozi hata siku moja. Na ndiyo maana hata duniani leo wale wasiokuwa Waislamu wanapomtaka kiongozi wamchague kiongozi wa dunia tu, si wa kiroho. Kiongozi huyo lazima alikuwa yuko salama katika maisha yake, na atapelelezwa mpaka alipozaliwa, wazazi wake wanatokea wapi, kijiji gani. Hawamchagui mtu aliyekuwa jambazi wakampigia kura kesho akawa rais. Kwa nini? Kwa sababu mragurakomwa matsokundu karicha. Ukishakuwa na kichaa, ule ukichaa huko siku unaweza ukakuzukia, ukaja ukatoa fatwa na misimamo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo huwezi kuwa kiongozi kama ulikuwa jambazi. Neki haiwezi kukupitisha hata siku moja. Naomba tutaje dalili moja ya kuthibitisha kwamba baba zake mitume na babu zake walikuwa ni watu safi na salama, na kwamba baba yake Mtume amekufa ni mu'min na mama yake Mtume amekufa ni mu'mina, wala hawakufa makafiri. Naomba tusome hadithi walioitaja maulama wengi, akiwemo Al-Allama Tabarsi kwenye Majma'ul Bayan na mwenye kitabu cha Biharul Anwar Al-Allama Al-Majlisi, lakini vile vile Al-Fakhru Razi katika maulama wakubwa wa Kisunna na maulama wengine wananakili maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, lam yazal yanquluni Allahu min aslabi tahirin ila arhamil mutahharat hatta akhrajani fi alamikum walam yudannisni bidanasil jahiliya. Anasema hakuwa chakuwa Mwenyezi Mungu ananigeuza geuza kutoka kwenye matumbo, kutoka kwenye migongo ya watu waliokuwa tahara na kwenye matumbo ya akina mama waliokuwa tahara, mpaka Mwenyezi Mungu akanitoa katika ulimwengu wenu huu, na hakunichafua hata siku moja na uchafu wa kijahilia, uchafu wa kikafiri. Sasa uchafu wa kikafiri ni aina zote za uchafu, kuabudu masanamu na kuzaliwa nje ya ndoa. Dalili ya pili, kulingana na muda, naomba tusome haya maneno ya Mungu: alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Alladhi yaraka, ambaye anakuona wewe wakati unaposimama na kugeuka geuka kwako katika migongo na katika matumbo ya watu wenye kusujudi. Sasa wanaosujudi ni watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dalili hii na nyingine nyingi, maulama wameweza kutaja kuthibitisha uzito na ukubwa, lakini na utahara wa aina zote wa wazazi wa Mtume. Kwa hivyo tukimzungumza Mtume, tunamzungumza mtu mkubwa, tunamzungumza si mtu wa kawaida. Na ndiyo maana sasa mafunzo yake yamekuwa ni muhimu mno kwa sababu ya ukamilifu wake. Tunahitajia mafunzo yake na maelekezo yake. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mnapo mahala pa kuiga, mnapo mahala pa kufuata, mnapo mahala pa kumuiga mtu katika kila kitu ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mambo muhimu na makubwa ya kumuiga Mtume katika mafunzo yake na maelekezo yake ni mafunzo yake ya huruma na mafunzo yake ya kupendana, maelekezo yake ya watu kupendana, maelekezo yake ya watu kuoneana huruma. Sintomsahau huruma ya Mtume kwa majirani zake. Lakini tumeona binti yake Fatima, maulati wa sayyidati salawatullahi wasalamuhu alaiha, akisimama katika mihrabu ya swala yake kwenye swalatu laili, kwenye tahajjud, wanaoombewa kwa 90% ni majirani. Wanaoombewa kwa asilimia kubwa kwanza ni majirani, alafu ndio watu wa nyumbani. Tukimwangalia Mtume pamoja na wafuasi wake na maswahaba wake watukufu waliokamata mafunzo yake na maelekezo yake, tumeona huruma yao ya kupindukia kwa mayatima.
Allah Allah fil aitam. Lakini tumeona huruma ya Mtume na upendo wa Mtume kwa wajane, watu walioondokewa na waume zao. Tumeona mapenzi na huruma ya Mtume ya kupindukia kwa watoto wadogo. Hatutosahau maneno aliyomwambia Aqra ibn Habis wakati alipokuwa anacheza na watoto, Mtume anawabusu. Aqra ibn Habis akamwambia, mimi ninao 10 kama hawa, sijawahi kumbusu hata mmoja. Mtume akakasirika, akamwambia, idha kana Allah kad nazaa al-imana min qalbik au fi qalbik famadha aqulu lak, kama Mungu amekunyima dini, amekuondoa dini, mimi nikusaidie kitu gani? Kwa hivyo katika mafunzo makubwa na mazito aliyotuachia mtu huyu aliyekamilika ni funzo la upendo, ni funzo la kupendana, ni funzo la watu kuhurumiana, na hususan kwenye kipindi hiki tulichokuwa nacho, kipindi ambacho dunia imebadilika, dunia imekuwa si ile dunia tunayoitambua sisi, ni dunia ambayo Mungu hayupo tena kwenye vichwa vya watu, wala hayupo tena kwenye nyoyo za watu. Tuko kwenye dunia ambayo mila zetu na desturi zetu nzuri za huruma na upendo zote zimesambaratika. Sintosahau kipindi kile mwanamke wa Kizaramu anapika ugali wa muogo. Ugali wa muogo anaupika, lakini hana mboga ya kulia ugali wa muogo. Kule kuna mwanamke mwingine jirani anaitwa mwanamke Nkinyavu, anakwenda kwa mwanamke Nchinyavu. Mwanamke Nchinyavu amepika tu mchuzi na samaki, lakini yeye hajui mchuzi na samaki ataulia kitu gani. Mwanamke huyu anakuja na ugali ambao hauna chakula, hauna mchuzi, anachukua mchuzi, anaacha ugali. Tumepita katika zama hizo. Billahi alaikum, ziko wapi zile zama za huruma na upendo? Mama anatoka nyumba hii anakwenda nyumba ile kuwazima chumvi. Leo chumvi tunaweza kuwazimiana. Huenda unapokwenda kuomba chumvi au kuwazima chumvi kwenye nyumba nyingine ukatuhumiwa na wanga na uchawi. Lakini kilikuwa ni kitu cha kawaida kwenye familia zetu hizi. Huruma na upendo, Mungu tumeacha kumtanguliza. Tumekuwa Waislamu si Waislamu, Wakristo si Wakristo, Mayahudi si Mayahudi. Tumekuwa na kitu kingine kipya. Lakini na hizi mila zetu nzuri, Wazaramu si Wazaramu, Wazungu si Wazungu, Waitalia si Italia, la ila haulai mudhabdhabina baina dhalik. Hatujui tukamate wapi. Kipindi hiki cha mazazi ya Mtume Muhammad, katika mafunzo makubwa ya kufunzwa katika hadhara zetu ni huruma na upendo wa Mtume Muhammad uweze kutawala katika jamii yetu. Ni jambo la kusikitisha, mimbari hii na vinywa vya Waswahili vilikuwa haviwezi kutamka neno shoga. Leo tumelazimika kwenye mimbar kutamka neno shoga. Leo wanalazimika maulama na Waswahili watamke neno shoga hata mbele za watoto wao. Kwa nini? Kwa sababu ya huruma na upendo umekosekana katika jamii. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. Sifa ya waumini, sifa ya watu wanaoamini kuna Mungu mmoja, sifa ya watu wanaoamini ufufuo, sifa ya watu wanaoamini kwamba kuna mtu aliyetumwa na Mungu, wana sifa ya kuelewana, wana sifa ya kuhurumiana. Aina zote za ukatili dhidi ya watoto, aina zote za ukatili kwa akina mama, aina zote za ukatili kwa wanyonge. Ni jambo la kusikitisha katika jamii ya watu wenye dini yao na katika jamii ya watu wanaosema ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwenye huruma na upendo kwenye kichwa changu yanapita mambo mawili ya haraka haraka hapa. Ukiangalia nyumba za Waislamu zote mbele zinakuwa na baraza. Nyumba ya Waislamu, hatuna nyumba ya Muislamu ina asili ya geti. Asili ya nyumba ya watu wa mwambao, asili ya nyumba ya Waislamu, asili ya nyumba za Watanzania, toka Tanga njoo Dar es Salaam, nenda Pwani, fika mpaka Tabora kwa Wanyamwezi, nenda kaziangalie nyumba zao zote zina baraza. Kwa nini baraza? Falsafa ya baraza ni kwamba asili ya Waislamu na watu wa mwambao na sisi wa Tanzania tulivyo, asili yetu tunakula barazani. Na hapo barazani maana yake unapoitwa chakula, ole wako ukatae, utazungumzwa wewe mwaka mzima. Naomba salawatu kwa hiyo jambo zuri. Nakumbuka mzozo mzito umewahi kutokea katika familia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu wazazi waliwalea watoto msende mkala kwa watu. Sasa watoto wakapita kwa mtu katika nasab, mtu katika nasab, mjomba, mjomba, mjomba wa huko. Watoto wakaitwa chakula wakakataa, wakasema mama ametuambia tusili kwa watu. Ulikuwa mzozo mkubwa. Sio mjomba wa kuzaliwa na mama, mjomba wa huko huko, ukiunganisha utapata anatokea mjomba. Huruma na upendo wa hali ya juu. Lakini jambo la mwisho la kumaliza nalo katika hutuba ya leo na malezi ya Mtume na mafunzo yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni jambo la watu kupenda nchi yao, ni jambo la watu kupenda mahala pao walipozaliwa, ni jambo la watu kupenda mahala pao wanapoishi. Hubbul watan, kupenda nchi, kupenda mahala pako. Na mwenyewe Mtume anasemaje? Hubbul watan minal iman, mtu kupenda nchi yake, mtu kupenda taifa lake ni katika dini. Kwa hivyo anayependa nchi yake, anayependa taifa lake, anayependa mji wake, mahala anapoishi na wenzake, hilo ni jambo, ni ishara kwamba mtu huyo ana dini. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati anaondoka Makka, yuko kwenye milima anaiangalia Makka, anaiambia Makka, mimi ninakupenda wewe Makka, na lau sikutolewa Makka, Makka nisingekuondoka hata siku moja. Ishara ya Mtume kupenda mji wake na kupenda mahala pake. Na siku zote ndugu zangu, anayependa mji wake maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hayuko tayari watu wanaoishi katika mji wake, katika nchi yake, watu hao wazozane. Kwa hiyo moja ya sifa ya mzalendo ni kupinga mizozo. Moja ya sifa ya kupenda nchi yako, ya kupenda taifa lako, ya kupenda mahala, unatamani siku zote amani na utulivu ndio utawale ndani ya jamii hiyo. Ndiyo maana Ya hubbul watan. Anayependa nchi yake ni yule ambaye hata anapotaka kutetea haki yake, anapotaka kudai haki yake, basi ataidai haki yake, lakini kwa njia ambazo hazitofanya majirani zake wala watu wake wala taifa lake wala watu wanaoishi hapo washindwe kuishi mahala hapo. Na hii ndiyo maana ya uzalendo. Kwa hivyo uzalendo sisi kwenye fiqhi maana yake ni hubbul watan, na mzalendo ni yule anayependa watu siku zote wawe pamoja, watu wawe na mshikamano, watu wa focus na wafikirie kwenye maendeleo ya nchi yao na jamii yao. Lakini kawaida ya watu huwa wana rai tofauti. Ninachokiona mimi sio unachokiona wewe, unavyofikiri wewe sivyo ninavyofikiri mimi. Tofauti za kifikra na mitazamo ndiyo maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini maumbile hayo hayaruhusiwi yatufikishe mahala tukavunja umoja tuliokuwa nao, mshikamano tuliokuwa nao, amani tuliyokuwa nayo, lakini na utulivu wetu tuliokuwa nao. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya mazazi ya Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu azidi kutupa mshikamano kati yetu kama Watanzania. Mwenyezi Mungu azidi kuboresha umoja kati yetu sisi kama Waislamu, Sunni na Shia, siku zote tukae kwenye meza moja. Lakini Mwenyezi Mungu vile vile kwa baraka ya mazazi ya Mtume aboreshe umoja wetu wa kitaifa, Waislamu, Wakristo, wasiokuwa na dini. Neno Tanzania litufanye tuweze kuishi vizuri kwa umoja, kwa mshikamano. Na Mwenyezi Mungu amani yetu hii azidi kuiboresha, na kule kote kulikokosa amani na utulivu, Mwenyezi Mungu apeleke amani na utulivu na maelewano. Na Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mazazi ya Mtume atufungulie milango ya riziki, atuondolee maradhi, atuondolee kila aina ya matatizo na mabalaa. Lakini pasi na kumsahau jemedari wa amani hii aliyekamata bendera ya utulivu huu tuliokuwa nao, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu mpe nguvu katika nguvu zako, mpe taufiki katika taufiki zako. Mtume Muhammad awe na yeye katika utendaji wake siku zote, na wale wote wanaomsaidia katika kuhakikisha tunaweza tukakaa pamoja kwa amani na kwa mshikamano. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
نبينا.